Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Na kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuwepo hapa, lakini kilichotufanya tuwe hapa ni jambo adhimu, jambo kubwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Maoni mengi, mawazo mengi yametolewa, alhamdulillah.
Jina, jina, jina Sheikh, jina, jina.
Mimi kwa jina naitwa Hamza Khatibu Hamza, Sheikh wa wilaya ya Biharamulo. Maoni mengi, mawazo mengi, michango mingi imetolewa, alhamdulillah. Swala la msingi ni kuyafanyia kazi, hilo ndio jambo la msingi sana. Na naamini kwamba sote ambao tuko hapa tumejifunza mambo mengi na ni wajibu wetu kuyabeba na kuyafanyia kazi, na hii ndio itakuwa chachu ya mabadiliko kule ambako tumetoka. Kwa kila mmoja atoke hapa akiwa anafikira kwamba tunahitaji kubadilika katika nyanja zote ambazo tumeelezwa, uchumi na elimu na kadhalika. Hilo ndio swala la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna mjumbe mmoja alizungumzia swala la kuweka chuo. Hizi fikra nafikiri zilikuwepo za Darul Maarif, lakini mpaka sasa hivi hatujapata mwongozo kamili wa salabasi. Na hili jambo ni kweli limeleta shida, kwa sababu hata pale kwetu pia limeleta shida. Tulikuwa na msikiti, kuna kijana alianzisha madrasa yake akaleta mwanafunzi kwa ajili ya Ramadhani, lakini baadaye tulipohoji mfumo wa kupelekwa pale, na kwa kuwa ni watu ambao tunawajua malengo yao ni yapi, basi walichokifanya walimtoa yule mtoto ambaye alikuwa anasimamia na kufundisha, darasa likafa katika mazingira hayo. Lakini tukianzisha huu utaratibu wa Darul Maarifa hizi kwa ngazi za wilaya na kata, tunaamini kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kutoa watoto au vijana ambao watasimamia kwenye madrasa zetu na misikiti yetu. Kwa hiyo niombe ili kiongozi wetu mkuu, Sheikh wetu wa mkoa pamoja na kiongozi Sheikh wa Mwanza, tulifikishe hili la Darul Maarif. Kama salabasi zimeshaandaliwa na ziko tayari, basi utaratibu wa kutufikia ufanywe ili tuanze hata kwa ule udogo wetu kule kwenye kata na wilaya. Basi tunaamini kwamba kesho hata chuo kikijengwa, basi tutakuwa tuna hazina ya kuchukua na kupeleka kwenye kile chuo ambacho tunatarajia kujengwa. Mimi nisiwe na mengi kwa sababu mengi yamezungumzwa. Kwa haya machache, billahi tawfik, wassalamu alaikum.
Sasa.